Ni NBC Premier League 2022-23, Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City. Habari popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri, barikiwa. Chinjio tayari timu zote mbili ziko uwanjani kwa ajili ya kuzipambania alama tatu ambazo ni muhimu kwa pande zote mbili. Mwamuzi wa kati ni Esther Adalbert akisaidiwa na Edgar Liombo. Ni Mtibwa Sugar wenyeji katika mchezo. Faruk Shikhalo ameanza leo, mabadiliko ni kidogo sana. James Katei akiwa eneo la katikati pamoja na George Chota, mbele yupo Eliuta Mpepo. Kikosi ambacho kimeanza leo kwa Mtibwa Sugar na hawa ni Mbeya City, Haruni Mandanda langoni, lakini mbele ni Tariq Seifu Kiakala akiwa na Awadhi Juma, 62 Sabilo upande wa kulia. Walipoteza Sokoine pale dhidi ya Azam bao 1-0. Karibu sana Manungu Stadium. Hii ni NBC Premier League, ni Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City. Habari Tanzania, habari Morogoro, habari Mbeya. Imefika kwa mlengwa ni 62 Sabilo, cheza back pass kwa Haruni Mandanda, imenaswa na Kotei. Sasa ni George Chota, ingiza ndani ya box, nafasi kwa Mtibwa. Clement Nixon Clement Kibabage mapema sana anawapeleka mbele Mtibwa Sugar, anaenda kilevi, wanapepe suka, wamelewa. Bench la Mtibwa Sugar ni furaha iliyoje, sabu za mapema. Salum Mayanga akipeana mkono wa pongezi na benchi lake la ufundi. Nixon Clement Kibabage alipokea pasi nzuri kwenye nafasi, jitihada zilifanywa na mlinzi wakati alicheza Mtibwa hapa msimu uliopita na msimu huu akiwa goli ilianzia hapa, alitengeneza vizuri George Chota akaingiza kwenye boksi, kakutana na Nixon Clement Kibabage. Alifanya kazi ya ziada kujizuia wasifungwe Radius Salvatore Mfulebe, lakini haikuwa rahisi, alafu akaenda kupeta kilevi. Rusha Isa Rashid Isa amewekwa chini. George Chota amepita Semuju, ameweka pasi chini kwa Sixtus Sabilo. Sabilo bado imo ndani ya box, lakini Vedastus Mwihambi yuko pale. Joseph Semuju ameiweka tena kwenye njia, aweka shuti ya mbali ile, anaikamata Faruk Shikhalo. Alichekesha Semuju akaitenga, likaachiwa shuti kali, akakaa vizuri Faruk Shikhalo. Wapi tuweke, imefika, wanaachiana vizuri sana Mbeya City. Joseph Semuju imeenda kuwa ni kona, naambia haya ulete Sabilo, inaingizwa ndani ya box, Shamvuni. Awadhi Juma anaipambanisha kwa mara nyingine tena, anaipanchi Faruk Shikhalo. Joseph Semuju, Semuju. Mechi ni ya moto sana, tanguliziwa Eliuta Mpepo sasa. Pepo! Haruni Mandanda amegoma bado. Kibabage poteza nafasi Mtibwa Sugar, naye hakuupiga vizuri mpira ule. Ilianza na Eliuta, sabu zake zikakataliwa na Haruni Mandanda, na ukataa Mtibwa Sugar. Isa Rashid Isa naosha ile. Oh! Ni bao la pili bila shaka. Eliuta Mpepo, ni bao la pili, alikwenda kuliongezea mwendo Jean Pipi Matore. Hii ni kama walijiwekea upanga shingoni Mbeya City mbele ya adui. Alichokifanya adui ni kukandamiza tu, kisha akagawanya shingo na mwili. Mpira mrefu uliagizwa, akautegea Juma Ramadhan Shemvuni, kisha akacheza kichwa akiamini kwamba Haruni Mandanda yuko langoni. Yalikosekana mawasiliano. Jean Pipi Matore akawaacha pale, akamwambia tulieni, tulieni, akaenda kumaliza. Isa Rashid Isa aliutuma mrefu sana. Shemvuni aliwaza nini? Anajua mwenyewe, lakini Mandanda alikuwa amekwisha fika. Naye Matore akasema wacha niwaweke njia. Joseph Semuju anaingiza ndani ya box, Tariq Awadhi Juma Ondosha Mtibwa. Hassan Nasoro Maulid. Uni Nasoro Ali Kiziwa poteza mpira kwa George Sangija. Bado Sangija anachungulia. Sangija amewekwa chini, lakini mwamuzi anasema endeleeni na soka. Hassan Nasoro Maulid, Nasoro Maulid. George Sangija aliupiga mpira ulikatika vema, lakini vipimo viligoma. Ulimshinda kabisa Faruku Shikhalo, aliruhusu uende. Mwambia nenda sasa. Sangija hapa amerisha ndani ya box huku. Anakwenda kuikamata Faruku Shikhalo. Hassan Nasoro Maulid ameichopu kumtafuta Wadhi Juma. Bado kino anaiondosha ile, wako salama Mtibwa. Ni half time, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania. Karibu sana Manungu Stadium, karibu sana Turiani, karibu Morogoro. Sabilo amewekwa chini. Isa Rashid Isa amesukumwa na Isa Rashid Isa. Naweka oh! Hassan Nasoro Maulid amepiga bonge moja la chuma, alafu anawapa ujumbe pale, naambia someni, chukueni hii. Amefanya kazi nzuri sana ya kuplay ball katikati ya dimba, lakini akasema isiwe haja, isiwe tabu. Hassan Nasoro Maulid alifinya, akamwambia tulia hapo, akaachia mkwaju mkali, kagonga mwamba, kisha ikaingia ndani ya nyavu. Hata yeye kwake ilikuwa ni surprise, kama alishtuka hivi kwamba imo haimo, kachia mkwaju wa moto mno. Je, Matore Jean Pipi, hii ni goli la kurudisha kupunguza ngazi kwa Mbeya City. Bonge moja la bao inaweza kuwa ni miongoni mwa iligonga mwamba kisha ikagonga mgongo wa Faruku Shikhalo ikajaa kambani, lakini amekulia katika kituo cha kulea vipaji cha Lusanga ambacho kinasimamiwa na Mkombozi Twaha, lakini pia Kiziwa Nasor, lakini anaingia Adam Omar Adam, mchezaji wa zamani nia Joseph Samuju. Mpira uko kwenye umiliki wa Omar Suleiman. Haya, Sabilo ingia ndani ya box huku, Kenneth Wekele kwenye nyavu ndogo. Ilikuwa ni move nzuri sana, akagongana gongana, makosa akafanyika, lakini haikuwa nafasi nzuri kwa Mbeya City. Menuliwa mpira mrefu, Kiakala ameweka kwa 6-2 Sabilo Chopu. Kiakala! Wana level scoreboard Mbeya City. Tariq Seif Kiakala anawaambia tulieni, tulieni. Wana balance namba za magoli. Awadhi Juma na mizuka iliyoje, wame level scoreboard. Haikuwa rahisi sana, jitihada zimefanya iwe kikamilifu mchezoni. Mbeya City aliukontrol mpira leo, akaacha kwa 6-2 Sabilo, akaichop ni kama waliachana, kisha akaunganisha ile pasi ya mwisho ambayo alipewa. Ni pazuri sana, ni pazuri sana Manungu Stadium. Hii ni piga ni kupige, ukinipiga ngumi ya jicho na kupiga ngumi ya sikio, alafu ukiniuliza naonaje, nitakuuliza unasikiaje. Ndio haya. Wakati huu benchi la Mbeya City linapata maelekezo kutoka kwa mwamuzi wa mchezo. Ni kama kuna jambo hawalielewi wachezaji wa Mbeya City. Kocha Mubiru akizungumza kwa msisitizo na kadi ya njano inatoka kwake.
Kocha Mubilu anaingia kwenye kadi ya njano ya mwamuzi wa mchezo. Haya ni matokeo ya bao la pili. Hili ni goli la pili la Mbeya City. Papo Tigers, Jacaranda Warriors, Mbeya City. Ameikuta, amepita nayo 6-2 Sabilo kama ilivyokuwa sasa ni kwa Gaspar Mwaipasi. Gaspar ndani ya box, Gaspar lakini imekataa, haikwenda kufanikiwa cheza kama ambavyo alikuwa amekadilia iwe. Kuna namna Mbeya City wamechaluka, alikataa ile Cassian Ponera isipite kufika, kwa ameshafanikiwa kuingia ndani ya box, lakini mpira wake ule ukaguswa guswa na mabeki Gaspar Mwaipasi. Daktari Vedastus Mwihambi aliondoka hivyo. Gaspar Mwaipasi alimwacha Isa Rashid Isa akibaki anashangaa shangaa, kapiga mpira mrefu huku Vedastus akaucheza. Hii aliwaleta wote akawalevya, kisha akawaacha Mwaipasi. Alikuwa Isa Rashid Isa amecheza ile Hassan Nasoro Maulid, defense nzuri kwenye hii free kick ambayo ilikuwa ni hatari kwa namna yoyote ile, ilikuwa ikielekea moja kwa moja, shindwa kuiondoa ile, na amehukumu kuwa ni kona mara ya pili mfululizo. Kataa, sema hapana, tukugusa. Ameanza haraka haraka sasa. Dam Omar Adam anaipambanisha ndani ya box. Haya, Isa Rashid Isa Kameta pambanisha ndani ya box kule, bado imo ndani ya uwanja na kwenda nje. Pia amekwenda nje ni Kotei bila shaka. James Kotei amekwenda nje, ameingia Ismail Aidan Muhesa. Pasi alikuwa anaondoka hivyo, lakini Omar Suleiman anauliza vipi, tuko tayari? Sabilo leta mpira ndani. Oh! Nasor cheza kichwa kile, lakini malengo ya kutimia. San Nasor Maulid ni mpalasa, lakini na analalamika kwamba mchezaji aliugusa wa Mtibwa. Yes, kaondoka kupitia kwake katika eneo zuri sana. PO Kenneth Kunambi afanikiwa kupita, penyeza ndani kwa Sabilo, ndani ya box. Sabilo pambanisha. Oh. Bado imo, lakini tafanya nini? Gaspar Mwaipasi ameiacha hapa kwa Sangija, ilikuwa ni goal kick. Nia yao Mbeya City si nzuri kabisa kwa Mtibwa Sugar, wanawatafuta kwa nguvu zote, wakati mwingine wanapoteza hata utulivu, pengine ndio sababu inapelekea kuzipoteza nafasi nyingi wanazozitengeneza Mbeya City. Inaletwa moja kwa moja Sabilo Madeleke Shemvuni anaipambanisha huku, imemkuta tena Sabilo anaipambanisha, wacheze wao, anaikamata Faruku Shikhalo. Mwihambi yuko chini, mchezaji wa Mbeya City. Mwamuzi yuko makini, Esther Adabelt kutoka Singida naambia tulieni. Leo akicheza vizuri katika eneo la ukabaji. Rest in peace what ndio alionyesha hii jezi yake wakati akishangilia goli. Kuna ujumbe alikuwa anauonesha, pana shaka damu imechemka. Mwihambi anajiweka pembeni akiwa ametofautiana kidogo na mwamuzi, ana kadi, ni red card kwa David Kameta.
Hakuwa na njano na ameonyeshwa red card moja kwa moja. Ni nini kilitokea? Na mabadiliko yanafanyika hapa. Ndipo pengine palikuwa na shida, pengine ndipo pamemponza Duchu. Yuko chini Hassan Nasoro Maulidi wakati ule, nadhani ndicho kitu kilichopelekea kupata red card Duchu. Tukio alilolifanya kwa Hassan Nasoro Maulid likamponza. Kenneth Kunambi. Sabilo ameachia pasi ile na ametengewa tena. Kunambi anaingiza cross ndani ya box, weka ile, kamatwa na Faruku Shikhalo. Isa Rashid Isa anaipeleka ile, anaipancha Runi Mandanda. Nilikwambia Isa Rashid Isa ni mtaalam sana wa mipira hii, ana uwezo wa kuupeleka mwenyewe, na ndicho ambacho kilitokea hapa. Hata hivyo alikuwa makini Haruni Mandanda wakati huu, hakukubali yatokee yaliyowakuta Ihefu. Pelekwa nyingine anaicheza Mandanda, bado anatafutwa. Madeleke anaipambanisha lakini anaondosha. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC zinamalizika katika dimba la Manungu Turiani Morogoro, mji kasoro bahari. Ni NBC Premier League full time, Mtibwa Sugar 2 Mbeya City 2. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo.